Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Sasa ndani ya Jambo Kenya, vile ambavyo umesema kwamba kuna watu wamesikia kibao chako na wanajiuliza, je, safari ya Ruth Wamuyu alianzia wapi hadi afika hapa? Maanake kupata una kibao kwanza hiki ya Mukiragadho ni kibao ambacho ni cha lugha ya mama, lakini kikichezwa Kakamega, watu wanasimama.
Ni kweli.
Kikichezwa Malindi, ulianzia wapi safari hii yako ya kimuziki?
Wow, mwaka uliopita nilicelebrate 25 years ya kuwa mwanamuziki.
25.
So nilianza kitu around 93, 94 hivyo ikianza.
Yes.
Tulikuwa na sister zangu wanaitwa the Songbirds.
Ah, mambo sawa sawa.
Hiyo hiyo. Na hiyo ni ya baadaye.
Oho. Aya.
Kuna ile tulikuwa tu, wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni, hawatatikisika milele na milele.
Hawatatingizika milele daima.
Songbirds ni nani? Nani mliangalia baba na mama walikuwa naimba wakawaambia hata nyinyi lazima mfuate nyayo, ama nyinyi kama Songbirds mlitokea wapi?
Unajua ni vile kwetu tumetoka Nyandarua. Ni ushago, ushago, yani ile ushago ya Bwana asifiwe. Sasa wakati wa jioni inabidi mkae hapo karibu na fireplace. So ndio mkill time na decide wacha tuimbe tu. So tukaanza tukarealize, ya huyu anaweza weka alto, huyu anaweza weka tena, huyu anaweza fanya hivi.
Ehe.
So tukaanza kuimba as a hobby. Eventually hatukujua, tukaanza kufanya presentations kanisa. Kila mtu anasema wow, wanaimba vizuri. So in one of those times tukapata mwaliko wa kuja Nairobi. So tukapatana tukaja Joy Bringers.
Ehe.
Tulipofika hapo, Kasanga, Bwana Kasanga akatu identify, akatufanyia recording ya kwanza. So that is how we began.
Na hivyo.
Na wakatuita tu Songbirds. Na ningeshauri kila mzazi, wacha usipatie mtoto choice kwenda kanisa.
Eh?
Usimpatie choice, wacha aende.
Kwenda ni kwenda, hakuna cha nini wala nini.
Kwenda ni kwenda. Ni kweli, kwa sababu Biblia inasema umtrain na akizeeka atarudia kwa hizo njia tu. Hata akipotoka umemweka foundation ya kiungu. Na naona ya kwamba ilinisaidia. Najaribu kufanya hivyo kwa wazazi wangu. Nakumbuka madhe alikuwa anatuchapa asubuhi.
Eh?
Ukionekana kama uko na dalili za kukataa kwenda church. Hey, unaundwa.
Anaonyeshwa mapema. Wakati unaangalia kimaadili vile ambavyo unasema kwamba tulilea watoto wetu. Songbird, baada mmetoka, mmerekodi, mmekuja tu mkasema tunaweza imba, mkaimba na Karanja Kimwere na wengine wa producer kusema kumbe wanaweza. After hapo sasa, maanake tumeona wasanii wengi baada ya kufanya kitu kama hiki, wameenda, walifika na wakafika. Nyinyi sasa mmetoka hapo, mmerekodi wimbo wa kwanza Mambo Sawa Sawa, ama ulisema ulikuwa upi?
Wamtumainio Bwana.
Yes.
Alafu 1998 tukarekod Mambo Sawa Sawa.
Aha.
After hapo sasa ni usichana, si tulikuwa tunaondoka kwa usichana. So tukaoleka, so ikakuwa ni ngumu kidogo kufanya music pamoja juu kama sister zangu zote wameoleka, wanalea watoto. So ilibidi mtu sasa afanye kivyake. Then around 2004 ndio nilitoa Amukira Ngatho, na ilikuwa by default kwa sababu kwangu mimi nilikuwa nafikiria nitaendelea na Kiswahili. So katika Asante nikaweka wimbo ilikuwa inaimba Gogo Dhiga Tata Jakufu, ikavuma kuliko nyimbo za Kiswahili wakati huo. So nikasema wacha nifanye nyimbo ya Kikuyu. Kufanya Amukira Ngatho within a very short time ilikuwa imejulikana na kila mtu. Yes.
We.
Baada ya hapo nikafanya Inuka Msifu Bwana.
Iko wapi hiyo Inuka?
Inuka.
Wewe Inuka.
Yeah, na ilikuwa ndani na ni nani kama wewe Bwana, nani kama wewe.
Wakati huo wewe pia umeolewa na mzee anakuruhusu uimbe.
Sasa wakati huo nimeolewa. Ananiruhusu Bishop Theuri Maina ni
Oh, hata yeye alikuwa bishop ama amekuwa bishop after nyinyi kuoana?
hapana, saa hiyo alikuwa lecturer mahali fulani, Murang'a College of Technology.
Lecturer. Lakini unaimba, haogopi hii uselebi inaweza kuingia?
Na hiyo huyo kwanza hata ndiye alinilipia albamu ya kwanza binafsi.
Pesa yake.
Pesa yake mwenyewe.
Na vile watu wanaogopa.
Nakwambia, aliniambia kitu kwa sababu pia ameokoka, ya kwamba yeye si atazuia nitumikie Mungu vile napenda. Na I think kwa marriage hivyo ndio inastahili kuwa.
Ni kitu kipi kilikuwa kinakuelekea kwanza sasa kwanza? Maanake wakati mlianza umesema kwamba mlianza tu ilikuwa hobby kuimba. Lakini baada sasa mwanza Mukira Ngatho imekuja Inuka na kuna watu ingia kwenye usanii sababu ya kuhubiri Injili, yani through music, Wanahubiri na kuna wengine wanaingia ndani. Nani aliniambia, alisema wacha nikwambie ukweli ya music ina pesa, so hii mtu asikuja hapa kudanganye ati oh, nilikuwa tunaimbia Bwana. Lazima utafute kakitu pia kwa hiyo music.
Ni kweli. Unajua kuna difference ya kutafuta pesa na kuna passion na purpose. Kwangu ile kitu nilifanya nifanye music like my full time job ni kwa sababu ya the effect nilikuwa naona ikifanya kwa watu, kwa maisha ya watu. Kama nakumbuka kuna wimbo iko katika albamu yangu ya Federa. Mama akanipigia simu akaniambia hiyo wimbo ni ya Kikuyu, nasema unatenda mawekaga maodo manene. Akaniambia ati alikuwa kwa ICU akasikia huo wimbo, ati nikamuimbia, ati alijipata ameamka. So nikajua hii kitu kama inaamsha watu kama wakiwa ICU, sio kawaida.
ICU.
So zile testimonies na feedback napokea kwa watu. Mwingine anakuambia nilikuwa nimekata tamaa, nikasikiza wimbo wako ukanitia moyo. So kwa sababu kuimba kuna pesa ni kweli, lakini kabla upate pesa inabidi ufanye a lot of marketing, you spend a lot of money, and especially now ni very expensive even to do videos. So kama motivation ni pesa, utakata tamaa. Yeah, ni kama vile we mtangazaji, as much as kuna pesa, passion ndio inakufanya uamke mapema na ufike hapa na kupenda wata, you know, your viewership or
Kweli.
Or listenership.
wale, your listenership. So kwangu ni hiyo that passion and that desire to be a blessing kwa watu.
Ndani.